Takriban chungu cha 10 ndani ya saum ya Ramadhani, sawa bin sawia na mwaka 2025. Mtiririko wa tafsiri yetu leo tupo ndani ya Suratul Maun. Jana tulisoma Suratul Kauthar, inna atainaka al-Kauthar. Leo tunasoma Suratul Maun. Al-Maun ni araita alladhi yukadhibu bid-din. Suratul Maun hii ni Suratul Maun makia au madania, imeshuka Maka au imeshuka Madina. Laha sabu ayatin, sura hii ina aya 7. Bismillah, inaanza kusoma sura hii kwa jina la Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, mwenye kuneemesha wema na waovu duniani, Ar-Rahim, mwenye kuneemesha wema tu akhira. Tumeona baadhi ya sura, mfano Suratul Kauthar, mfano Suratul Kafirun, mfano Suratul Lahabi. Ule mwanzo tu wa zile aya ndio ikapatikana jina la sura, lakini sura hii mwisho wa aya wayamnauna almaun ndio ikapatikana jina lake. Na kama jana tulielezea kwa nini inakuwa Makia au Madania, kwa nini tunasema imeshuka Maka na mara nyingine tunasema Madina, ila kwa asilimia kubwa kutokamana na yaliyokuwemo ndani yake sura hii imeshushwa Maka. Araaita alladhi, je, umemwona yule ambaye yukadhibu biddin, anaipinga siku ya malipo, anapinga siku ya hesabu, anayepinga siku ya Kiyama. Kadhalika alladhi, basi huyo ndo ambaye yad'u al-yatim, anawasukuma sukuma mayatima. Wala yahudhu ala ta'ami almiskin, na wala haihimizi nafsi yake juu ya kulisha maskini. Araaita alladhi, je, umemwona yule ambaye yukadhibu biddin, anapinga siku ya malipo. Kadhalika alladhi, basi huyo ndo ambaye yad'u al-yatim, anawasukuma mayatima. Bimaana unataka kumjua yule ambaye anapinga kimatendo hakuna kiyama, ni hizi sifa zote tutakazozisomewa mbele. Sifa ya mwanzo, anawasukuma masukuma mayatima, hajali msaada wa yatima. Sisi tunawasukuma mayatima, hatuwasukumi. Nani nyumbani mwake analea yatima? Ndio kuwasukuma kwenyewe huko. Nani wewe unao? Mzee Isa analea yatima. Wamsah la rasul yatim, kuna kheri kubwa japo kumpangusa kichwa chake tu yatima. Umefahamiana vizuri? Mayatima, mayatima, piteni tu. Ina maana yatima ni yule mtu ambaye amefelewa na baba na mama, au haswa amefiliwa na baba. Mnajua baba tena ndo mlezi. Kila mmoja ukiona amesoma kasomeshwa na baba yake, amevaa nguo amevalishwa na baba yake, yupo ndani ya nyumba, nyumba ya baba yake. Na baba ana nafasi kubwa katika maisha ya binadamu, sio? Hata watoto Ikipita ndege utasikia ndege ya nani? Ndege ya baba. Hata mama akiwa pale jikoni pale, kama kutaka kumwagika uji kumwagikia mtoto, asema toba, mtoto wa watu. Sawa eh? Sasa mtu akifiliwa na yule baba anakuwa yatima. Sasa sheria ilitaka mayatima wale wachukue sisi, kila mmoja aishi nao majumbani. Sikilizeni nukta hii. Na ukiishi na yatima ndani, basi walillahi alhamdu, kwa ile kukaa naye yatima, basi inasababisha pia ile kuishi na yatima inasababisha milango ya riziki. Kuishi na yatima kwanza si kitu rahisi. Kuna watoto wanaitwa street children, sawa eh? Street children ni watoto wanapewa majina si mazuri, machokolaa, ni watoto wa mtaani. Ukienda kule Kariakoo, Kipata, wapi, saa nyingine unawakuta wale wanakuaga watukutu pamepitiliza, sawa eh? Watukutu. Na chanzo cha kuwa vile watoto wale wamefiliwa na wazazi, wakawa wanalala kule, wanaombaomba njiani Kariakoo mpaka wanalala kule, na wahuni wakiwakuta wanafanyia mabaya watoto wadogo, wengine wanakuwa na maambukizi. Sasa ukimchukua tayari ni mdogo, lakini ni mtata. Utaona ukipita na gari lako kule mjini utamkuta mtoto anakuomba, na mara nyingine usipompa anakutukana. Sasa kwa sababu tabia zao, kwa sababu ya ule mtaani kule zimeharibika zile tabia zao. Sasa basi, kwa hiyo ukimchukua si rahisi, inawezekana ukamchukua akawa mtukutu, akawa msumbufu kuliko watoto wako. Sasa hayo yote itakiwa uyavumilie. Kwa hiyo yatima huyo itakiwa yote hayo uyavumilie, umlee. Lakini mbali ya hayo, mtoto huyu yatima kinachotakiwa tumlee mpaka asijitambue kwamba yeye ni yatima, asijijue kwamba yeye ni yatima. Lakini leo tumewawekea kituo, dunia nzima yote inajua wale mayatima, na ilitakiwa wasijihisi ule uyatima. Lakini kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu man la yudraku kullu la yutraku kullu, lisilowezekana lote basi huwa haliachwagi lote. Kwa tumeona hatuwezi kuwalea majumbani mwetu, basi watu wamesema tuweke sehemu kitu kadhaa, alafu baada ya hapo, baada ya muda fulani, tumefahamiana vizuri eh? Tuwe tunawachangia. Ila sasa hao walezi wa mayatima hawa nao wana mambo yao. Kweli tunawasifu kuwatengea sehemu, lakini nao wanakuwa mayatima vile vile. Namkuta mtu kupitia wale mayatima wale, basi na yeye atakaa pale, atategemea wale watoto wanavyopewa, anachukua yeye, tena mara nyingine akachukua yeye zaidi. Pia hiyo si sawa. Na leo kuna baadhi ya watu wanazunguka misikitini na watoto wadogo kwamba mtoto wa dadangu kafa, mtoto wa kakangu kafa, hawa ni mayatima. Tushakubali hawa ni mayatima, lakini ukiwaomba wanakunyima, nipe ni walee. Wao wanataka kufanya kitega uchumi. Mimi binafsi sehemu nyingi sana nimewaomba mayatima, kila nikionaga msikitini vitoto vimeletwa pale, nawaambia basi nipeni japo mmoja, hawakupi. Ngoja tutaongea Sheikh, ila huyu mtoto anadaiwa mitihani shule, anadaiwa hiki, hawakupi, ili akitoka pale anaenda kuomba kwa mwingine kwa ajili ya maslahi yao. Hayo pia si sawa. Au wote wanaingia katika yaduul yatima, wanawasukuma mayatima, kutumia migongo ya mayatima kupata maslahi yao, hayo ni makosa, na tunawaomba waache mara moja tabia za sampuli kama hizi. Kwa Mwenyezi Mungu hana maskhara, atawachoma. Mayatima si kitega uchumi.
Mayatima si kitega uchumi. Kwa hiyo araita alladhi, je, umemwona yule ambaye yukadhibu bidin, anapinga siku ya malipo, hakuna pepo, hakuna moto. Kadhalika alladhi, utaka kumjua huyo, yad'ul yatim, ni yule anayewasukuma mayatima, na inaingia yote hayo niliyoyataja. Kwa tukimwona mtu ana tabia hizi, mpingaji wa siku ya malipo. Wala yahudhu ala ta'amil miskin, na wala haihimizi nafsi yake juu ya kuwapa chakula maskini. Baada ya mayatima kuna masikini. Maskini ni yule ambaye ilikuwa angalau apate japo 10 kwa siku, lakini apata 5, apata 6. Ama fakiri naye ilikuwa apate 10 kwa siku, lakini apata 0, apata 1. Sasa hawa ilitakiwa ukiwa nacho usifanye chochote peke yako, na wao pia vile vile wana mafungu yao. Wala yahudhu ala ta'amil miskin. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fawailun lilmusallina, adhabu kali itawathibitikia wenye kuswali. Watu huona kama ni hoja hii, unaona bwana, hasa ndugu zetu wa upande wa pili wanaoswali watapata adhabu kali. Hichi ni kituo tu, hichi ni kibwagizo tu, maneno mbele yanaendelea kwa namna gani? Na haiwezekani kabisa, wala haingii akilini. Qur'ani ndio imekuja kutuhimiza kuswali, hapo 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 ituambie tunaoswali tutapata adhabu. Hamna complicated ya mambo, hakuna mambo kujichanganya. Kwa hiyo ni kituo bwana, adhabu kali itakuwa kwa ajili ya musallina alladhina hum an salatihim sahuna, wanaoswali hivi wao, alladhina, wale ambao hum, kwa wao, an salatihim sahun, kutokana na sala zao zile wanazisahau sahau, kuzisahau sala. Mara nyingine wanasali nje ya wakati, kuzisahau sala mara nyingine wanadonyoa, hii anasali, hii asali, alfajiri inamshinda. Tumeelewana vizuri eh? Yani khasatan ghafiluna yuakhirunaha an waqtiha alladhina hum salatihim sahun, kwamba hawa juu ya sala zao wanaghafilika, wanazichelewesha kutokamana na ule wakati. Mwanamke ikishadhiniwa adhana swali, usisubiri kama waweza ukapata dharura, sawa eh? Kwa hiyo sala bora juu ya wakati wake, hakuna sababu ya kuchelewesha sala, hakuna sababu kabisa. Sala bora juu ya wakati. Kwa hiyo hawa wanaozembea zembea juu ya sala ndio watakaopata adhabu. Mungu hataki sala za mpango huo, takiwa sala iliyokuwa sawa, iliyonyooka kisawa sawa. Alafu vile vile uijue swala. Ukisali sala hovyo hovyo, ukishatoa salamu, salamu alaikum warahmatullah, yenyewe ishaenda mpaka mbinguni. Alafu huku inakulani, inakuambia dhayyaka Allahu kama dhayyatani, Mwenyezi Mungu akunyongeshe kama ulivyoninyongesha. Inakunjwa kunjwa kama tambara bovu unapigwa nayo usoni, wewe unajua umeswali. Lakini ukiswali vizuri swala inaenda mbinguni kule na inakuombea dua, inakuambia hafidhtaka Allahu kama hafidhtani, Mwenyezi Mungu akuhifadhi kama ulivyonihifadhi. Sala hii lazima utapata matunda. Miongoni mwa matunda, yarfa'u anka dhaika alaish, itakuondolea maisha magumu. Miongoni mwa zawadi, swala ina zawadi nyingi. Ina zawadi ngapi? 5. Sawa eh? Swala ina zawadi 5. Zawadi ya mwanzo, yarfa'u anka dhaika alaish, itakuondolea maisha magumu. Una swali lakini pangu pakavu tia mchuzi. Unaswali lakini afadhali ya jana. Unaswali lakini limbikizo la madeni. Utafikiri vile tulivyoambiwa kama si kweli. Swala hii bwana, kila pahala wajikuna kuna tu. Ndani ya sala wawaza mpira tu. Ndani ya sala kama umefukuzwa.
Hafidhu ala salawat au ala salati wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin. Mtume sallallahu alaihi wasallam zamani alikuwa akisali akiangalia angalia juu, pengine wahi utashuka, maana mara nyingine unashuka ndani ya sala. Ilivyokuja aya hii, waqumu lillahi qanitin, simameni kwa Mungu kwa unyenyekevu, akaacha kuangalia macho juu tena, anaangalia anaposujudu. Alama ya utulivu, angalia unaposujudu. Lakini leo akipita mtu tu akikoa, unamtupia macho, unaangalia nini? Tena huku tena basi akikupiti kitu. Wengine angalia juu, la yantahiyanna aqwaman. Mtume anasema watu hawatoacha kuangalia juu ndani ya sala mpaka wanyakuliwe macho. Miongoni mwa sababu za mtu kuwa kipofu ni kuswali kuangalia juu. Yaani ukiwa unaangalia juu katika maisha yako utakuja kuwa kipofu. Na mambo ya fiki yameeleza sala mambo mawili, usifanye mambo matatu. Hata umejikuna basi moja, mbili tosha. Sawa. Hakuna ya tatu. Kuna kufanya vitu mara tatu tatu na haribu sala. Subiri uhame nguzo nyingine. Lakini mbali ya yote, ihtidarul qalbi, moyo kuwa hadhir juu ya ile sala. Allahu akbar, moyo kuwa hadhiri, Mungu huyu namuona au Mungu huyu ananiona. Lakini pia Allahu akbar, umetoka huko mtaani kwako huko tu hapa tena, mara nyingine baada ya kusoma alhamdu unaanza na tahiyatu. Utasikia Allahu attahiyatu mubarakatu tayyib. Bismillahir rahmanir rahim. Saumu kali. Saumu kali. Sasa ukiwaza mara ya kwanza unasamehewa, mara ya pili unasamehewa, mara ya tatu yako hiyo. Yako hiyo. Kwa hiyo zawadi ya mwanzo, maisha magumu yanaondoka. Zawadi ya pili, wayamuru ala siratu qalbar, hakuna mtu yoyote ataenda peponi, lazima apitie motoni. Sote sisi jamani, hilo janga la moto mnalolisikia tunapita hapo. Kuna daraja linaitwa sirat, wembamba wake kama wembe ule wembamba ndo tutakapopita pale. Ukianza kutembea lile daraja kwenda hivi miaka 500, afu kuna kupanda miaka 500, kuna kushuka miaka 500. Huku kuna biribiri la moto pale, kila mtu lazima apitie hapo, hakuna njia ya kupita. Hilo daraja hilo lipo. Umefahamiana vizuri? Sasa pale ndio utaona mwenye kusota anasota, ifika tu pale motoni na katika lile unadumbukia, unachoma. Lakini yule mtu anayesali atapita kama umeme piu. Ala, bwana jini au? Ah, sio jini, biasina huyo bwana. Tukishapita huyo. Mungu atujalie tupite hapo salama. Hapo ndo mtihani hapo. Ndo wale Mayahudi wakamwambia Mtume, walan lan tamassana an-nar illa ayyama ma'duda. Hatutoshika moto ili hatutokaa motoni ila siku kidogo, tunapita tu pale kwa sirati. Tumeambia nyinyi ndio mnakaa milele, si tunapita tu. Kwa hiyo kila muumini njia ni ile pale. Kwa maana mtu kwenye talqini almayit anasema anna almizana haqq wa anna as-sirata haqq wa anna nini haqq, mizan, sirat. Kwa hiyo zawadi ya pili ya kuswali vizuri pale, msipasahau daraja lile. Lakini anayeswali vizuri, jambo la tatu atakalopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Hii ni fadhila kubwa sana. Jengine nini Sheikh Yusuf? Ataingia peponi bila hesabu. Hilo la nne. Utaambiwa tu, mbona mimi nishaingia peponi? Nimeambiwa kuna hesabu, ambia wewe ushapita. La tano nyingine, Ataepushwa pia adhabu za kaburini. Sawa. Waman yuhawana ani salawati alkhams, atakayepuuza hizi sala. Ndio maana nikasema fawailul lilmusallin, fawailul lilmusallin, fawailul lilmusallin. Pigia mstari sana hapo, nimepasoma mara tatu. Fawailul lil wail, jangwa la moto, janga. Adhabu kali ni kwa ajili ya wanaoswali. Adhabu zenyewe ni zipi sasa? Anayepuuzia sala tano hizi, anayepuuzia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa adhabu 15. Adhabu ngapi? Adhabu tatu atampa wakati anakufa. Sawa. Adhabu tano atapewa hapa duniani, adhabu tatu wakati wa kufa, adhabu tatu wakati wa kufufuliwa, na zilobakia zingine huko mbele ya safari. Miongoni mwa adhabu atakazopewa hapa duniani, mtu anayepuuza kuswali, umenielewa? Inaondoshwa alama ya watu wema usoni mwake. Sawa. Yaani ukimtizama sura yake inakuambia tu yule mzee mwanga sijui hasa alivyokuwa na macho mekundu yule. Kama ni kijana sasa sijui sio kibaka yule, Mungu wangu. Kama ni binti ametoka nyumbani kwao tuambie yule sijui kama hajatokea sehemu mbaya yule. Yaani watu hawakubashirii mazuri. Unakuwa na sura ya uovu, na mtu akiwa na uovu, moyo ule mbaya umefisidika kwa kupuuza sala, ule uovu huja mpaka katika machoni. Kwa mfano ni askari au mfano ni bosi, una malipo yako, una pensheni yako, unaenda kudai, nimekuja kuchukua ofa, maofa ya mafao yangu, basi akikutolea macho usemaje? Basi haja kufokea, lakini unasema yani akipita yani nywele zinasisimka. Mna ugomvi? Umeelewana vizuri eh? Lakini mtu akiwa na alama ya watu wema, sawa jamani eh? Basi kila mtu anapenda kucheka naye. Wanapachikwa vitu hata havimo. Mara fulani akicheka lile tabasamu lake, acha sasa, mbona acheka kawaida tu? Angalia anazo dimples fulani akicheka, we nasema we. Lakini kama ana alama ya watu wabaya, zile zile dimples, ambia akicheka mbaya na matobo matobo huko yamekuwa matobo, sio madimples. Atasikia dimples gani zimekaa huku bwana? Umeona uso wake sijui wa vipi wa vipi. Swali ndio uweke miji mambo yako, usije ukankatizia swala kwa sababu sijui ya hina ya 50,000 hata ingekuwa milioni. Mimi nataka kuswali. Kwa hiyo wanawake, Allah Allah na swala. Wenzenu tumepata bahati na tunamuomba Mungu aidumishe bahati hii, kwa sababu kwa mfano kama mimi kabla sina dalili ya utu uzima mpaka leo, yani ile kabla sijafika miaka 15 mpaka leo, wallahi sijai kuacha kipande cha ibada ya sala mpaka leo, karibia miaka 40 sasa sijawahi kuacha. Yuko mmoja kati ya sahaba, nafikiri tabiina, akasimama, nikifika kwa Mungu nikiulizwa umefanyia nini dini, nitamwambia Mungu sina makubwa, lakini mafathatni takbiratul ihram mundhu 40 sana. Nitamwambia Mungu haikuwahi kunipita takbira ya jamaa ya sala kwa mfululizo wa miaka 40 hata siku moja sijawahi kuacha kuswali. Tumeelewana vizuri eh? Tariku swala mal'unun, anayeacha sala analaana.
Yaani mtu anayeacha kuswali anatia nuksi nyumba 160. Kulia mbele yake anatia nuksi nyumba 40, nyuma 40, kulia 40, kushoto 40. Kwa hiyo tariku sala akiingia nyumba ya mtu riziki inaondoka. Alikuwepo sahaba mmoja, nyumba yake iko njiani, mambo yake magumu. Mtume akamwambia nenda kaeke pazia kwenye nyumba yako. Alipokuja kuweka pazia, uchumi ukakubali. Akasema nini hekima ya kuweka kiram? Nini maana ya pazia? Akaambiwa pale kwa sababu ni barabarani, walikuwa wakipita matari kuswala, sasa mijicho yao ilikuwa ikiingia mle ndani, ndio maana we mambo yako magumu. Haya sasa, uishi na mke haswali, uishi na mume haswali, hiyo ndoa ina usalama gani zaidi ya shida kubwa tu? Swala ndo mali kubwa ya Muislamu. Jamani, muswali. Maneno ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam afa atuhusia swala, swala, swala. Kitakachokuokoeni nyinyi ni sala. Sala imefananishwa ndani ya Uislamu kama kichwa katika kiwiliwili. Sheikh Fadhili, mtu akiwa hana kichwa utamkimbia au mkimbii? Atasimama huyo kwanza? Hasimami. Kwa hiyo vile vile mtu asiokuwa na sala hana fungu katika Uislamu. Tuambiane mapema. Na kuna mambo ya kusaidiana, lakini si jambo la kuswali, sawa eh? Mtu anaweza akaenda kuhijiwa na kaka yake, anaweza akafungiwa saumu na ndugu yake kwa sababu kadha kadha, lakini hili jambo la kuswali halina uwakala. Midamu uko hai unaswali mwenyewe. Tena sala hizi tano muswali, kaburini si mbali, Kariakoo mbali. Yaani ukiva sasa hivi cha mwanzo swala, na hii ni amri ya Mungu hii. Sasa nikwambieni, kile kipindi ambacho uswali unahesabika kafiri, na yule mtu ambaye swala moja itampita atakaa kwenye ule moto. Mnaujua huo moto unaosema? Ule moto unaingizwa kwenye chuma cha shaba, kinawekwa kama mimba ya mama yako, kile chuma kimesilibwa juu na chini, unachukuliwa unawekwa katikati ya moto, unaungua kwa mafuta yako mwenyewe. Kinywaji unachopewa hamima wa ghasaqa, unapewa usaha na maji ya moto, ukinywa inakwangua kila utumbo unatokea sehemu ya haja kubwa. Chakula chako miba ya migunga, Allah sema la yusmin wala yughni min jui min dhari'i, miba ya migunga hii. Kuna tunda linaitwa zakum, ndo chakula chungu hilo, ukiliweka hapa duniani kote hapa panakauka kila kitu, lakini watu wa motoni wanakula. Alafu watakula maji yale ufuo, maji ya ufuo wa Pemba wanaita yale maji machafu yaliyotoka chooni, la yakuluhu illa alkhatiun, matariku sala, yani ndo watanyweshwa. Sasa mtu alopitwa na sala moja tu atakaa motoni hukuba moja. Hukuba moja ni sawa na miaka mingapi yake? Ni sawa sana na miaka 83. Sawa, sio ya hapa, ya huko, miaka 83 ya akhera. Na siku moja ya akhera hapa kwetu ni miaka mingapi? Umenielewa vizuri? Ina maana mtu anayeacha kipande kimoja cha sala ataishi motoni kwa swala ile moja miaka zaidi ya milioni 28. Umenielewa? Miaka zaidi ya milioni 28 kwa sala moja tu. Ukiwa katika uhai wako zimekupita sala 50, utakaa miaka mingapi? Alokuambia Muislamu hataungua nani? Wanaungua, ila hawaishi milele. Ikiisha hiyo adhabu yao watatoka. Sasa hiyo adhabu itaisha leo? Wewe siku moja ya kule hapa kwetu miaka 1000, hapa duniani kwenyewe hujaishi miaka 1000. Ina maana kwa ile sala moja utakavyoenda kukaangwa na Mungu kule, hata huu umri wa sasa hivi bado haujafikia. Kwa hiyo kuna watu watakaa siku nyingi sana mpaka waje kwenda peponi. Ndio maana tukasoma hapa Arrahmani, Mungu ana huruma na watu wazuri na watu wabaya, lakini Arrahim huruma yake inakatika, ipo kwa watu mahsusi tu, watu wema tu. Yaani ukiingia kwenye 18 zake Allah umekwisha. Kwanza ukimuita Allah inatoka sauti ya mbwa na nguruwe, ilo jibu lake linaangamiza afadhali ya moto. Kwa hiyo asosali dua yake hainyanyuliwi mpaka mbinguni. Ndio maana mwaomba sana, nimeomba nimeomba, si uswali bwana.
Adhabu yake ya tatu, asoswali hana fungu katika dua ya watenda mema. Yaani katika wale watu ambao wana kheri, asoswali hana fungu. Adhabu zingine zitakazomkuta wakati wa kufa huyu mtu asoswali, la mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yamutu dhalilun, yamutu, msipasahau, asoswali atakufa akiwa dhalili. Mimi nishawahi kutembelea Amana pale, nilivyofika bwana, nikamwona mbaba kaugua, anajisaidia pale pale, hana mtu wa kumstiri, mtoto wake wa kumzaa tena wa kike. Kwa ni udhalili, si udhalili? Na nishawahi kumshuhudia mtu mwingine kapigwa na ukimwi, ukienda pale kitandani unaona fuvu la kichwa tu na nyayo, anaendesha, anayemstiri ni dada yake mzazi, hata mke kashamkimbia. Hapo kufa bado. Waumini wana vifo vya heshima, hivi wameahidiwa. Watu wasoswali kufaga na aibu. Yaani mtu yuko pale kitandani anaumwa, ongei, kila akipita mwanamke huyo tayari, huyo naye tayari, huyo jamani, mfungeni mdomo. Yaani kila huyu ndishazi ni naye, huyu tayari, huyu tayari. Alikuwepo mzee mmoja, mfungeni mdomo, alafu anasema kila kitu, nishamloga fulani, nishaua fulani, anasema anaropoka marehemu, ya mtu dhalilu, mpaka anaacha fitna pale. Kumbe mtu fulani bwana kaliwa nyama na fulani bwana, mzee, watu wasingia, anasema eti mamangu uje hujashuhudia huko nyumbani mtu anakufa anaropoka, si wengi? Mimi nimekuwa zamani na mama huyu tumeshuhudia. Kwa mtu tusitaje miji, mtu kapata sakarati mara tatu afu anaamka tena, yaani ndio watu tushalia, kashavuta huyo, afu baadaye anaamka tena. Sakarati wiki nzima mtu anakoroma, kufa gani? Ya mutu dhalilu. Swala ina umuhimu, ndio unamkuta mwisho wa mchezo marehemu kafa, nasema mashallah, kafa na tabasamu, kumbe kauma meno, atabasamu wapi?
Mama mmoja
Haya basi, utatuhadisia baadaye sasa. Patamu hapo, umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mtu anayeacha sala ya mutu dhalilun, hufa dhalili, na mara nyingine hufa wakiwa wamejisaidia kama sungura. Sungura ukimchinja kwa sisi tuliofuga, hapo hapo hutoa mikojo, kichwa kimepondwa pondwa na maroli. Ya mutu dhalilun, hufa dhalili. Sayyidina Abubakar alikufa na homa, Mtume sasa alikufa na homa, ana homa. Na bibi yetu alikufa kwenye mapaja tuna bibi yetu alikufa kwenye mapaja ya dadangu Amina, na hapo Bwana Idrisa alikuwa mdogo kama Hanani hivi. Akawa ukutani analia, tunacheka na huyu anamcheka mwanaye, mtoto vipi, kaona bibi yake anakufa kweli nini? Baadaye anakufa, tulipata ishara nyingi sana alivyokufa kama katabasamu. Binafsi wallahi, namwambia bibi, mimi naenda shule, namwambia naenda shule kila siku, mama atuambie kamwageni bibi yenu. Akaniambia mwana mjukuu wangu, na mimi nitaka niende shule zote. Nikamwambia shule gani bibi? Nataka niende huko nikakutane na babu yako huko nisome. Sasa babu kishazikwa zamani, sina bibi bwana. Akaja kumwambia huyu, aya basi nakuaga mimi naenda. Huyu alikuwa na utani sana, akamwambia kila siku unaniambia hivyo, basi panda hapo juu nikusukume ufe au nikupige kigongo cha kichwa. Yule bibi akamwambia sikutanii mimi hivi, nakwambia kweli. Watu wengi alituaga kabisa.
Alafu wale watoto wake alikuwa hataki wakae katika mji, manake wasimsumbue sumbue akiwa anakufa kulia ovyo. Kila saa anamwambia mama mkubwa, nenda, mbona unazunguka, nenda kasage mahindi. Kila mmoja aondoke, mpaka watoto wake wote wakaondoka. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio inavyokuwa watu wakubwa, wakati anakufa wale masahaba wote wameondoka ondoka, naye akaonekana kama amepona. Sayyidina Abubakar alienda nje ya mji, alikuwa na mke wake, hajampa zamu, akamwambia binti yake Aisha, haya bwana, naona mumeo kidogo nafuu, wacha nitoke. Bismillah, kama roboti. Hiyo salamu alivyotoa, assalamu alaikum warahmatullah. Hata inadarsisha akasema ka, akaambia bwana, hebu tupe faida, tutawezaje kuswali na ikhlasi kama hivi? Unajua alisemaje? Sasa kabla sijakufundisheni ikhlasi nilotumia hapo, hiyo swala yenyewe, hiyo yenyewe ni suna tu hapo. Hiyo suna. Sasa nikisali faradhi ndo utaona habari zake. Hakuna ikhlas, hakuna ikhlasi. Sawa eh? Kwa hiyo wanasema wafasiri, alladhina hum yurauna, wale wanaosali kuwaonesha watu ili watu wawaone wana Mungu, lakini wanasema pia ni wizi huu, ili watu, kwa sababu kuna mafungo wanaoswali, kuna ikramu zao, watu wawape cha kuwapa, ilhali kumbe hawako sawasawa. Lakini pia kabla hatujamalizia, kama tulivyosema, sura hii imeshuka Maka, japokuwa Maka ilikuwa hakuna kuswaliwa jamaa kutokamana na mazingira yalikuwa magumu, watu walikuwa wakificha imani zao, walikuwa wanasali ndani ndani kuficha zile imani. Mambo haya sana yalikuwa Madina, ndio maana wengine wanasema basi imeshuka Madina. Sawa eh? Kwa sababu kule Madina ndio watu walikuwa wakiswali wazi wazi swala ya jamaa. Mshaelewa sababu ile ya Maka na Madina. Lakini wayamnauna almauna, na tabia yao hawa, Sheikh Fazil, umeona tabia yao, wayamnauna almauna, wenye tabia hizi kukadhibisha siku ya malipo huzuia misaada. Sawa eh? Ukipewa kitu cha mtu kifikishe, kimfikie mwenyewe. Ukiona watu wataka kusaidia watu fulani, wacha wapate, sio unazuia zuia tu, usizuie zuie tu. Kwa hiyo tafsiri yetu ya leo inshallah tutakoma hapa, tutakoma hapa, na kama tunakoma hapa sababu tuna darsa ya msikitini hapa hapa, niunganishe maneno mawili tu kwa uchache. Maneno ninayounganisha pengine yatakatwa kiufundi vipande vipande. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, kuna baadhi ya mambo wallahi si ya kuacha, na ili nimelikumbuka baada ya mtu leo kuja kunishtakia jambo lake. Huu mwezi wa Ramadhani, jitahidini watu, hasa wale ambao wana join na sisi katika masala ya dua, hebu wajitahidi sana waje kufanya dua, hasa dua zile za vichinjo zile. Kama leo sisi tuna mkesha wa dua, tutasimama leo usiku na dua tunafanya kila siku, lakini hizi siku za Ramadhani wale wote waliokuwa wakitaka dua, bwana, mimi naombeni ile dua yangu ya kufanyiwa kichinjo jamani, nataka wanyama wawili, nataka watatu, nataka sijui nichinjiwe ngamia, sijui nini nini. Basi wale watu kwanza wasidhanie kwamba mwezi huu tumesimama. Yaani nawakumbusha tu kwamba ayami Ramadhani, hizi siku za Ramadhani hizi si sawa na siku za kawaida. Nina imani ile dua itakuwa ina power, na imani zile dua zitakuwa zina power. Kwa hiyo watu wafanye haraka, wale ambao wamesubiwa na yale makesi mazito mazito. Sisi tunajaribu tu, mtekelezaji mwenyewe ni Allah, lakini tunajaribu kutafuta kila kichochoro cha kheri kwamba hichi kipindi na sisi wenyewe tujiombee dua yetu mengi, lakini pia ukitaka dua bila magumashi, wallahi mtafute mtu ambaye kidogo yupo karibu na Allah, mtu ambaye hali dhulma kwa uhakika, mtu ambaye aachi swala, mtu ambaye hafanyi ushirikina. Huyu ukimwomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimtaka dua anaweza akakusahilishia kupitia ule ulimi wake. Kwa hiyo jambo la dua linaendelea kwa kasi ya hali ya juu. Njoeni hivi sasa tupate dua. Kuna watu wengi niwakumbushe, na mimi niliwaitikia, lakini sasa hivi nawakumbusha.
Shekhe bwana, tunaomba baada ya Ramadhani tukutembelee utufanyie zile dua zetu. Sasa hivi nawaambia isiwe baada ya Ramadhani, njoeni kabisa ndani ya Ramadhani. Njoeni kabisa ndani ya Ramadhani kwa ajili ya kupata adua. Baada ya kuyasema hayo, nikumbushe kidogo na dawa zetu kidogo. Vitabu hivi vingine pia leo hatusomi. Hizi dawa ninazokumbusha kwa ufupi tu, hasa kutokamana na tarawehe. Tarawehe Mtume sallallahu alaihi wasallama ametueleza atakayesali tarawehe akakamilisha na imamu ataandikiwa ameswali qiyamu laili. Na maana ya tarawehe ni irtaha, ni raha. Tarawehe ni raha. Kwa hiyo sasa kupitia jambo hili adhim, saa nyingine linaumiza miguu kidogo. Umeshafahamiana vizuri. Kwa hiyo kupitia jambo hili mishmi, viuno, mgongo, mifupa inaanza kuuma uma. Kwa hiyo kuna dawa hizi, kama dawa inaitwa idhama hii pembeni kidogo natushughulisha. Umeona? Dawa kama hii ya idhama hii, sawa eh? Hii dawa ya idhama ni nzuri, pamoja na hii dawa ya shalali kwa kuchua, na hii nyingine inaitwa tarakia. Hii ni shauri kwa ajili ya kuzinywa, yani matatizo yale mgongo, magoti, kiuno na nini, basi tutumie dawa kama hizi. Tunasema dawa za arthritis, dawa za mifupa. Kwa hiyo wale ambao miili imeanza kuheng heng wana matatizo hayo, ni nzuri. Kama hii inaitwa idhama, ina mmea unaitwa mtamba. Mtamba unaongeza rojorojo kwa wale ambao wanashauriwaga kuleni kongoro, inasaidia sana. Ama dawa ya pili kwa leo tutakayoikumbusha tena, dawa ya pili ambayo tutaikumbusha kwa leo ni dawa hii hapa, inaitwa Sayyalasqam pamoja na Juruhia. Hizi dawa mbili hizi ni kwa ajili ya maradhi ya saratani, saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya titi, saratani ya damu, saratani yoyote ile, mpaka ya macho. Mtu akiwa na maradhi yale ya kensa, kensa ya ulimi, kensa ya bawasiri, kensa ya utumbo, inshallah hebu atumie dawa hizi. Kwa mfano kama hii Juruhia inatibu vimbe zote. Hii Juruhia inatibu vimbe zote. Kwa hiyo zitumie hizi. Kwa hiyo tumepata dawa za mifupa, kisha tumepata dawa za matatizo ya saratani. Dawa za mwisho ili twende zetu katika darsa. Dawa ya mwisho kwa leo ya kukumbushana nayo ni dawa muhimu sana. Hizi ni dawa za unene. Lakini kuna mtu mwingine Ramadhani hii ndo diet ya nguvu, lakini hivyo anavyofuturu hatari. Sambusa, chapati, maandazi. Ukiona mlima umewekwa utapungua wewe kweli? Uzito ukizidi ni hatari. So uzito weight ukiwa mwingi huleta maradhi ya kupooza, husababisha miguu kuumwa. Na kwa kina baba uzito ndo si mzuri kabisa, mambo fulani nayo hayakai sawa. Sasa kuna dawa ajibu inaitwa Adakum, ndani yake ina kiungo shimari kwa ajili ya kupunguza uzito, vitambi. Maajabu makubwa leo, kina mama wana vitambi na kina baba wana vitambi. Mama ana kitambi hakishuki maisha yake yote hivi, sawa eh? Mwanamke apendezi sana kuwa na tumbo kubwa. Hii hapa Adakun ikichanganywa na asimani na kadawa fulani hivi kinaitwa hububia. Alafu dawa nyingine inaitwa tarjimu sakima. Hii ni kwa ajili ya kuondosha sumu mwilini. Miili imejaa sumu, una ladha mdomoni, unusi, usikii vizuri, huoni sawa sawa, mwili umejaa sumu. Na mwili ukiwa una sumu, hata ukitumia dawa nzuri kwako haikutibu. Anasikia hii dawa nzuri sana ya madonda ya tumbo, lakini mimi nikinywa sipoi, kumbe mwili umejaa sumu. Ishara mbaya hiyo, ishara mbaya. Kwa hiyo lazima utoe sumu katika mwili ili mwili wako urudi katika hali yake ya salama. Mwili umetumia dawa nyingi, sasa umekuwa chronic katika mwili, zime overdose dawa. Wewe ilikuwa kila kichwa kikikuuma umemeza tembe, umemeza tembe. Na kuna watu wameandikiwa dawa, utafikiri ni chakula, karobo kazima kamfuko anakunywa dawa mpaka anza kusikia ganzi midomoni, ganzi vidoleni.
Huo mwili umejaa sumu. Sumu zinatolewa kwa njia mbili kwa haraka haraka kwa upande wetu sisi. Mtu akichukua malimao manne akayaweka kwenye ujazo wa glass, alafu akatia na maji ya moto na kijiko cha asali kupunguza ule ukali, hata kama ana maalama alama ya kuungua usoni ya kinywa, ghafla anajiona anakuwa mweupe. Sema ina affected mbili. Ya mwanzo kabisa inakausha kidogo damu. Kama damu yako ni chache utakuwa unapata kizunguzungu. Lakini hatari kubwa, kama una ulcers itatibua madonda ya tumbo. Kwa hiyo ni dawa nzuri shortcut, lakini ni dawa moto, inaamsha vingine. Sasa wale ambao hawawezi kutumia njia ile ya limao, limao linaondosha sumu kweli kweli. Alama ya sumu ni uso kuungua ungua, alama tu limetokea, jasho kuwa kali sana, lazima utoe sumu. Kwa sasa kupitia njia ya vidonge hivi vyeusi ni njia iliyokuwa salama kwa yule mtu ambaye ana ulcers, atakunywa kidonge chake kila baada ya siku 3. Na kuomba tukupe mawasiliano tukiwa katika nchi ya Tanzania, popote ulipo nasi tupo, tunaweza tukakutumia inshallah popote ulipo. Natambua ruqya katika mwezi huu tunaendelea nazo inshallah, Tunaendelea nazo. Namba za kwanza hizi hapa na zingine zinapita kwenye kioo. Hizi ni namba za kwanza, lakini namba za pili hizi hapa, lakini pia namba za tatu hizi hapa. Hizi zote inshallah khairi ni namba ambazo tunazitumia. Baada ya kuyasema hayo, tuzingatieni leo Suratul Mauna. Tumehimizwa kuwajali mayatima, tumehimizwa kuwajali masikini, tumehimizwa kuswali. Somo la sala limechukua nafasi kubwa sana. Namwomba Mwenyezi Mungu sote atuhifadhi, lakini pia atujalie muswallina wa sawasawa, atujalie tuwe tunaswali ikiwa ndani ya safari na sala zako, na iwe ni fahari kwetu sisi. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, swali hili Sheikh anasema witri vipi mtu akiipiga mwanzo? Kwanza witri ni sunna iliyosisitizwa, mpaka iko hadithi inasema so swali witri si katika sisi. Witri inamaanisha umefunga sala, ukishasali witri basi hakuna kusali tena, na ukisali tena huo ni utaratibu wako, lakini si utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sala zipo, lakini kuna baadhi ya sala ukiziswali pale ambapo hapajaamriwa upati kitu, na saa nyingine waweza ukapata madhambi kwa sababu ya kuswali tu. Kwa hiyo taratibu, ukishasali pale hakuna tena kitu, unafanya mchezo. Ila kama jana mimi witri niliacha kwa sababu nilikuwa nimekusudia kuswali tena usiku. Kwa hiyo witri ndio ya kufunga, witri ndio ya kufunga. Swali jingine, maswali matatu tu, maswali matatu. Huku lishatoka moja na huku litoke moja. Naam. Aha. Hili swali anasema mwanamke katika tahara yake, iko hadithi anna ala kulla sha'ratin janaba, katika kila chini ya unywele, katika kila chini ya unywele kuna janaba. Na sheria za kuchukua kuoga, itakiwa kuoga kila sehemu, kamfunu albatni walibiti, mikunjokunjo ya tumbo na kwapa. Lakini kwa niaba ya wanawake, Ummu Habiba bintu Umais alikuwa na nywele nyingi, Mtume swalla salam akamwambia yakfiki, wewe inakutosha kufanya hivi tu mara tatu. Kwa hiyo kama ana ufumuzi aweza akafanya tu hivi, hakuna shida, tarhisi hiyo sawa. Hata tukichukua udhu sisi, kuna ndevu kathifa wal khafifa, yule mwenye ndevu chache kama hizi takiwa maji ya udhu huku kote aingie, lakini yule mwenye nywele ndevu nyingi basi ashirie juu pia itakuwa imetosha. Sawa eh? Haya, la mwisho La mwisho. Hamna swali la mwisho? Nani hajasali asubuhi? La mwisho? Naogopa kuuliza. Ashura, unauliza nini? Salma, unasemaje? Hamna. Mashaallah. Aya, Mungu atuwafikishe inshallah, tutakoma hapa. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.